Habari kubwa mchana huu hapa tunaambiwa kwamba kiongozi wa waasi wa Syria ameapa kufunga jela za Assad. Vikosi vya waasi wa Syria vimesema kwamba vinapanga kufunga jela ambazo zinajulikana kwa ukatili ambao umeendeshwa na rais ambaye ameondolewa madarakani Bashar al-Assad na kuwasaka ambao wamehusika katika mauaji au mateso kwa wafungwa. Kiongozi huyo wa waasi ambaye anajulikana pia ni Abu Muhammad Jolani pia alisema kwamba atavifuta vikosi vya usalama katika utawala wa zamani, katika taarifa ambayo imetolewa na shirika la habari la Reuters. Video ambazo zimeonyeshwa za wafungwa wakiachiliwa huru kutoka katika gereza la Sadna ambalo linajulikana kama ni kichinjio cha kibinadamu na makundi ya kutetea haki za kibinadamu ziliibuka baada ya serikali ya Assad kuporomoka siku ya Jumapili. Takribani watu 60,000 waliteswa na kuuawa katika magereza ambayo imesimamiwa na Assad. Shirika la kutetea haki za kibinadamu la Syria lenye makao yake nchini Uingereza lilisema. Kundi la wapiganaji la Kiislamu la Jolani la HTS ambalo liliongoza makundi mengine ya waasi ya Syria katika mashambulizi ambayo yalipindua utawala wa miaka 54 ya ukoo wa Assad. Assad ambaye alikimbilia Urusi mapema siku ya Jumapili, ambapo yeye pamoja na familia yake wamepewa hifadhi baada ya waasi kuteka mji mkuu wa Damascus. Katika taarifa yake tofauti, Jolani alisema kwamba msamaha kwa walioshiriki kuwatesa au kuwaua wafungwa hauingii akilini. Tutawafuata Syria na tunaomba nchi ambazo zimewahifadhi watupatie haki ya kuwakamata watu hao. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa kwamba Urusi imetangaza shambulio la makombora ya Tanzi dhidi ya Ukraini, huku Marekani ikitarajia matumizi mapya ya Oreshnik. Wanasema Urusi inaweza kutumia mfumo wa Oreshnik dhidi ya Ukraini tena katika siku zijazo, shirika la habari la AFP limeripoti siku leo. Wanasema wakati huo wizara ya ulinzi ya Urusi imeahidi jibu kwa shambulio la jeshi la Ukraini pamoja na makombora ya Marekani ya Atamzi katika uwanja wa ndege huko Tagalog. Siku ya jana Jumatano, mashirika ya kimataifa ya habari ya AFP pamoja na Reuters yalinukuu vyanzo katika serikali ya Marekani ikiripoti kuwa Urusi inaweza tena kutumia mfumo wa makombora hayo dhidi ya Ukraini katika siku zijazo. Wanasema hiki ndicho ambacho ujasusi wa Marekani unakiamini. Na wakati huo huo, chanzo cha Reuters kimesisitiza kuwa matumizi ya mfumo mpya wa makombora ya Urusi yatasababisha hali katika mstari wa mbele wa mapigano. Alisema kwamba tunaamini kwamba kombora hilo sio sababu ambayo inaweza kubadilisha uwiano pamoja na nguvu katika uwanja wa vita. Kuna uwezekano mkubwa kabisa kwamba hili ni jaribio jingine la Urusi la kuitishia Ukraini na jaribio hili halitafanikiwa. Shirika hilo linanukuu chanzo chake katika jiji la Washington kikisema. Likinukuu chanzo chake, shirika la habari la AP limeeleza kuwa Urusi ina mifumo hii ya makombora machache tu na vifyatuzi vyake vina nguvu ndogo pamoja na uharibifu kuliko ile ambayo jeshi la Urusi hutumia nchini Ukraini mara kwa mara. Siku ya Jumanne tarehe 10 Disemba, Rais wa Urusi Putin alisema kuwa idadi ya kutosha ya mifumo ya makombora hayo utapunguza haja ya kutumia silaha za nyuklia. Urusi kwa mara ya kwanza ilirusha makombora ya masafa marefu ya Orechi mnamo Novemba 21 dhidi ya Dnipro. Putin alisema kuwa ni maendeleo mapya ya sekta ya kijeshi ya Urusi pamoja na matumizi yake yalikuwa ni jibu kwa mashambulizi ya Ukraini katika ardhi ya Urusi pamoja na ATACMS ya Amerika pamoja na makombora ya Uingereza. Wakati hayo ikiwa inaendelea nchini Urusi, tunaambiwa Ethiopia pamoja na Somalia zimefikia makubaliano ya kurekebisha uhusiano ambao umezorota. Ethiopia pamoja na Somalia zimefikia makubaliano ya kurekebisha uhusiano uliozorota na kuheshimu uhuru wa haki katika kila upande katika mazungumzo ambayo yamesimamiwa na Rais wa Uturuki Erdogan. Erdogan ambaye aliungana na viongozi wa Ethiopia pamoja na Somalia katika mkutano pamoja na waandishi wa habari katika mji wa Ankara ameyaita makubaliano hayo kuwa ni historia na hatua ya kwanza kuelekea katika mwanzo mpya. Nchi hizo jirani za pembe ya Afrika zimekuwa na mahusiano mabaya tangu Addis Ababa ilipotia saini mkataba wa baharini usiofungamana karibu mwaka mmoja uliopita na Jamhuri ya Somaliland, anakwambia ilitangaza uhuru wake wa kujitenga na Mogadishu.
Tangu wakati huo, Somalia imekuwa ikishutumu Ethiopia kwa uchokozi wa makubaliano hayo na kuiruhusu Ethiopia kukodisha eneo la pwani ili kujenga bandari ya kambi ya jeshi ya majini. Ripoti zimeashiria kuwa Ethiopia itaitambua Somaliland kama ni nchi huru, ingawa Addis Ababa haijawahi kuthibitisha hilo na kuliweka wazi. Nchi hizo mbili zitakutana tena mwezi Februari mwaka ujao kufanya mazungumzo ya kiufundi kwa mujibu wa tamko la pamoja. Katika taarifa nyingine tunaambiwa kwamba wanajeshi wa zamani wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja na ambao wanatambuliwa katika jamii ya LGBT waliofukuzwa kutoka kwa jeshi kwa kuwa wapenzi wa jinsia moja watastahiki kupokea hadi takriban euro 70,000 kama ni fidia, serikali ya Uingereza inatangaza siku ya leo. Wizara ya Ulinzi imesema hatua hiyo anakuambia itafuatia ushirikiano wa kina pamoja na wanajeshi wa zamani wa kundi hilo. Mawaziri pia wametangaza kwamba wanajeshi hao wa zamani wanaweza kutuma maombi ya kurejeshewa vyeo vyao na sababu za kuachishwa kazi kwao kufanyiwa marekebisho. Jumla ya kiasi ambacho kinapatikana kwa wanajeshi hao wa zamani ambao waliathiriwa kitaongezwa kutoka katika paundi takriban 50,000 ambazo zimependekezwa hadi paundi 75,000. Maombi yatafunguliwa siku ya Ijumaa kwa wanajeshi hao wa zamani wa LGBT ambao waliondolewa au kuachishwa kazi kwa sababu ya mwelekeo wao wa kingono au utambulisho wa kijinsia ya kupokea euro takriban 50,000. Malipo ya ziada hadi euro 20,000 pia yatatolewa kwa wale ambao wameathiriwa vibaya na marufuku ambayo iliwekwa dhidi ya wafanyakazi wapenzi wa jinsia moja wa LGBT kwa ujumla kati ya mwaka 1967 mpaka mwaka wa 2000. Hii inalenga wale ambao walipata unyanyasaji katika uchunguzi wa uvamizi wa wale ambao waliopelekwa magerezani. Stephen Cross ambaye alijiunga na jeshi alipokuwa na umri wa miaka 18 alisema kwamba anatarajia fidia ya kifedha. Kiakili anasema kwamba imekuwa ni mbaya kabisa, nimeteseka kwa miaka mingi na nimekuwa na wasiwasi na nina mashambulizi ya hofu, bwana huyo aliongeza. Bwana Cross alipatikana na hatia ya kosa baya la ngono ya aibu baada ya kumbusu mwanamume mwingine akiwa katika kituo cha Berlin katika miaka 80. Aliishi kama mkosaji wa ngono aliyepatikana na hatia kwa miaka 30 kabla ya kusamehewa mnamo mwaka wa 2013. Bwana Cross alipatikana na hatia ya kosa baya la ngono ya aibu baada ya kumbusu mwanamume mwingine akiwa katika kituo cha Berlin katika miaka 80. Aliishi kama mkosaji wa ngono aliyepatikana na hatia kwa miaka 30 kabla ya kusamehewa mnamo mwaka wa 2013.